Hatimaye tumepata ushindi muhimu point 3. Kwa muda huu ni muhimu point 3.
Muda huu muhimu pointi 3. Wewe nini ambacho kimekufurahisha sana kwenye mchezo leo?
Kimenifurahisha kwa sababu watu hawakutegemea kama Simba ingekuja labda ingekuja kwa yani ingekuja kwa yani walitegemea labda mechi ingeanza Mpanzu ndani, Ateba ndani, nani angeanza nani yule Mukwala ndani.
Kibu.
Mukwala hamna. Mukwala kwa sababu akishaingia Ateba akiingia na Mukwala mechi ikianza hivyo nadhani inakuwa sio nani. Hii mechi haina hadhi hiyo. Haina hadhi ya kuchezesha Mukwala na Ateba. Kwa hiyo itegemea Kibu ndani. Kwa hiyo akaona ghafla mchezo umeanza hivyo, watu nadhani imewapa butwa sana, na pia ndo mchezo ambao ulikuwa yani mchezo wa muhimu, lakini kila mtu apate nafasi tuweze kupata ushindi.
Lakini kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaonekana ni kama usingedhani Kagera wameshuka daraja, na tulikuwa tunaona kama wangekuwa makini kuna magoli walikuwa wanapata pale.
Kagera alikuwa na nafasi ile wameshinda kuzitumia
Sasa performance ya timu yako imekufurahisha kwa asilimia ngapi?
kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mchezo utahisi Simba labda wamecheza kiuzembe, kwamba yani wameshindwa kupata matokeo labda magoli manne, matatu, matano kama mlivyotegemea, kwamba wamepata goli moja kwamba ni uzembe.
Mchezo wa leo lakini nazungumzia.
Hapana, sio uzembe. Najua katika siku zote mafanikio ya mtu kuna adui nyuma. Kwa hiyo Kagera kwa peke yake.
Sawa, sasa mchezo huu ndio mchezo wa mwisho kama ambavyo mashabiki mmekuwa mkizungumza kwa upande wa nyumbani. Sasa mkisema kwamba nyumbani huu ndio mchezo wa mwisho, lakini kuna mchezo mmoja umebakia kwenye ligi. Hii maana yake nini? Au wewe unaelewaje?
Mchezo wa mwisho, lakini fumbo mfumbie mjinga.
Fumbo?
Mfumbie mjinga, ila ni mchezo wa mwisho.
Anko Nzala, umeona wenzako huko Zanzibar ameshinda goli 5. Hii ni salamu tosha kwenu au nyinyi mnajipangaje kuelekea mchezo ujao?
Amfunga goli 5. Pia panapo goli 5 ujue kuna G nyuma.
Kuna nini?
Kuna G nyuma.
Chi wafafanuzi ambao hawawezi kuelewa kama mimi nilikuwa sijaelewa.
G. Wataelewa, fanya aje tuition wataelewa.
Kwamba tuje tuition tueleweshe zaidi.
Kuna goli 5 siku zote kuna G nyuma. Kwa hiyo mtachagua ni 5G au G ni gani, nyewe mtachagua nyewe.
Kwa sasa mashabiki ambao wanakutazama, kikubwa ambacho watataka kukisikia kutoka kwako ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Si mnacheza?
Kama kawaida tulivyosema huu mchezo wetu wa mwisho, lakini fumbo mfumbie mjinga. Kwa hivyo lolote linaweza katokea, lakini ndio hivyo. Huu ndio mchezo wetu wa mwisho.
Ni Jumatano lakini sio wiki mbili.
Sio wiki mbili acha nini, ila huu ndio mchezo wetu wa mwisho. Kwa hiyo sisi
Tutegemee kukuona Benjamin Mkapa. Tutegemee kukuona Benjamin Mkapa Anko Nzala.
ngoja tukae na kikao na Mo alafu nitajulisha.
Kikao, lakini tayari bodi ya ligi imekwisha panga mchezo.
Ila sisi na kikao chetu kabla mechi tunayotegemea.
Kuna mashabiki wengi wanakutazama, lakini mtu anataka asikie kutoka kwako. Kwa nini mara nyingi mashabiki wa Simba mmekuwa mnasema msimamo wenu ni ile barua ya tarehe 12 ya kwamba dabi ikibadilishwa tarehe 15 mcheze tena? Kwa nini?
Kwa sababu ratiba ishajengwa na ishaandaliwa, alioandaa maana yake wana akili timamu, wametulia, wametengeneza ratiba, wana maana yake, kwa wana maana yao, ndio maana wakatupatia ratiba na sisi ratiba tukaipokea, na pia tujaelewa kwa nini ratiba imekataliwa ghafla. Kwa hiyo sisi msimamo wetu kwamba tulipenda tufuate mwongozo wa viongozi walivyosema kwamba tarehe 15 tucheze mpira, tucheze mechi, ndio hivyo. Kwa hiyo tujaelewa imeshindikanaje,
Mmepigika sana mechi nne mfululizo. Vipi awamu hii mkipigika, mmejipangaje kuwaambia mashabiki wenu?
tumepigika kivipi?
Mmefungwa sana na watani.
Hata ni kuhusu nini? Wamefungwa mara ngapi na Simba mfululizo?
Yaani kwa misimu hii minne mfululizo mmenyanyasa kweli kweli.
Hajanyanyasa, wamecheza mpira.
Na wakawafunga.
Sio kutufunga, walipata matokeo.
Mmefungwa. Awamu hii mmejipangaje kupokea matokeo ya kufungwa?
Hatujajipanga kwa ajili ya kupokea matokeo ya kufungwa, tumejipanga kwa ajili ya kuchukua kombe. Mchezo wetu huu, mchezo wetu wa mwisho tushacheza.
Kumbe mechi ipo.
Mechi tumesema huu mchezo wetu wa mwisho, hujanisikia vizuri?
Mtachukuaje kombe bila kumalizia mchezo wa dabi?
Elewa mchezo wetu wa mwisho na kombe la kwetu.
Wa mwisho nyumbani sio ugenini.
Utanielewa ukiwa mtu wa system.
Sasa Nzala, ukisema kwamba huu ndio mchezo wenu wa mwisho na mmejiandaa kuchukua kombe, ligi inamalizikaje? Unakabidhiwaje kombe wakati bado kuna mchezo mmoja?
Ndio maana nakwambia ukiwa mtu wa system utanielewa. Huu mchezo wetu wa mwisho na kombe ni la kwetu.
Hiyo ni kodi, maanake kuna maandalizi ya kimya kimya,
Hajasema hivyo, ila ukiwa mtu wa system utaelewa.
kwamba kuna maandalizi ya kimya kimya.
Awe yako, lakini sisi tunajua huu mchezo wetu wa mwisho na kombe ni la kwetu.
Baba hakufikia hajakwambia lolote kuhusiana na dabi?
Hatuna kikao baadaye, kwa hiyo tutawajulisha.
Okay.
Bwana Nzala, mimi nataka kitu kimoja. Cha kwanza ututajie wewe kwa upande wako. Unadhani golikipa bora tunaweza tukasema mtu anaweza kuwa ameshaelewa. Mchezaji bora kwa upande wako bila ushabiki lakini. Nani anastahili?
Yaani NBC
Kwenye ligi ya msimu.
kaka, kibisa umoni. Yaani bila utani, we bila kuongea, bila kupepesa macho. Mechi za mwisho ulisikia kuna mchezaji wa Yanga anatajwa kuhusu kwamba huyu mchezaji saizi hatari, anafanya nini, anasumbua, ulisikia? Lakini kwa upande wa Simba kila siku namsikia mtu anatajwa, wanamkimbia. Sasa kuna namna tena kuuliza nani atachukua nani mchezaji bora.
Mfano kama leo kwenye mchezo wenu dhidi ya Kagera nani kataja?
Leo wote walipambana, kina Awesu walipambana, Chasambi alipambana. Yaani tuseme wote wamepambana, wengi wamepambana. Kwa hiyo nadhani watu wameona na najua nani amepaswa kuchukua mchezaji bora na amejituma kiasi gani.
Wewe umekuwa unaonekana mara nyingi sana viwanjani, maana wewe ni mwanamichezo, ni shabiki wa mpira. Hem, tupangie kikosi chako cha msimu kwa sababu si bado mechi moja ili ligi imalizike.
Mechi kaka, tumaliza mechi hapo, wewe hujaona
Bado mechi moja ligi imalizike. Sawa, tupangie kikosi chako bora sasa cha msimu.
kikosi bora cha msimu, yani maana yake nichanganya changanya wachezaji.
Cha msimu. Mimi sijui wewe unapangaje, ila yani kwamba wewe unatuambia kwamba hiki
Yaani nieleweshe kikosi bora kiko Simba, nieleweshe nichanganya wachezaji hapo.
sawa, changanya basi. Sawa.
Azam nitachukua wachezaji watatu, Simba nitachukua wachezaji 9. Nadhani hapo wangapi nakuwa?
Umeshazidi hapo.
12. Mmoja ataka sabu. Alafu kipa mwingine amchukua kutoka wapi? Kutoka Namungo amchukua mchezaji mmoja. Basi kikosi changu kimekamilika.
Kwa Yanga hujaona mchezaji bora?
Yanga labda nimchukue Nkane.
Haujaona mchezaji bora?
Labda nimchukue Nkane.
Afanye nini sasa? Kwao tu anakaa benchi. Kwao tu anakaa benchi.
Hajakaa benchi, mechi ya mwisho waliomweka amefunga goli, hujamuona?
Alifunga lakini
Zanzibar kule amefunga goli.
Anko Sala,
Mchezaji mzuri kasoro nafasi.
nataka nikuulize, wewe ni mtu wa mitandao sana. Ashumu labda matokeo ya kwanza mmefungwa, ya pili wewe ni shabiki wa Simba. Vipi unapoweka komenti zako hasa kwenye zile kazi zako, comment huwa zikoje kwa baada ya matokeo mabovu?
Matokeo mabovu nadhani ni muda sana tokea nipate matokeo mabovu. Kwa hiyo na kaka wanachanganya. Nachanganya na mawazo ya kuchukua kombe, nachanganya. Niambie.
Kwa hiyo interview labda sasa Ashumu mmepeleka timu kama ulivyotuambia ambavyo kikodi zako umefungwa, wewe komenti zako natarajia zitakuwa za aina gani?
Najua mimi Simba ikishinda na posti, Simba ikifungwa na posti. Kwa hiyo kulingana na mashabiki zangu watakavyoipokea. Kwa hiyo comment zote nitapokea, japokuwa natumai watu wote wanaonaga mpira ni utani, na sipokeagi comment negative sana. Nyingi ni positive tu kunitania basi.
Hujai kupata comment yote ya mpira ambayo ikakukera zaidi toka umeanza kushabikia mpira una Simba?
Zama hizo zipo kwa mtu ambaye haamini kwamba mpira ni burudani, anaamini kwamba mpira ni vita, lazima comment mbovu. Lakini anaamini mpira burudani, lazima kutanie tu, lakini unaweza kutoa comment mbovu.
Bwana Nkozala, sasa kwenye kikosi cha mnyama mchezaji ambaye wewe kwako ni mchezaji kipenzi? Yaani huyu ndio mchezaji ambaye wewe ni mchezaji wako ambaye unapenda sana kumtazama.
Wachezaji wengi especially ni nashirikiana pia kupanga kikosi katika mchezo, nashirikiana sana kupanga kikosi kwamba nashirikiana mtu wa system ataniona nashirikiana. Kwa hiyo siwezi kusema fulani anacheza vizuri, lakini mchezaji bora NBC nampatia Mpanzu kwa sababu mechi zote amecheza vizuri. Kwa hiyo nadhani Mpanzu ndo anastahili kuchukua kwa mchezaji bora na ndio mchezaji aliocheza vizuri zaidi, yuko kwenye performance yake ile ile ashuki.
Tumalizie bana, kumekuwepo na wachezaji kwenye kikosi chako hicho cha Simba wanatajwa kuondoka, ikiwemo Che Malone kutokana na baadhi mashabiki wanadai kutokana na makosa yake, lakini Musa Kamara, wewe kwa upande wako unadhani pia hata wakiachwa ni sawa au uoni kama hilo ni sawa endapo ikitokea wameachwa?
Kocha ni mwamuzi, kocha ni mwamuzi.
Mimi nazungumzia wewe sasa kwa upande wako.
Mi sio sawa, sababu katika makosa unaambiwa utatenda wema mwingi, lakini kosa moja inaweza kafuta wema wako wote. Kwa hiyo Che Malone amfanya mengi mazuri, Kamara amfanya mengi mazuri mpaka tumefika nusu finali. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa kuwaondoa, sidhani.
Kwa hiyo abaki kwa kifupi.
Wabaki, waendelee wabaki. Kama kocha atapendezwa na mtu labda ana kiwango zaidi ya Che Malone au ana kiwango zaidi ya Kamara, kocha ataamua. Lakini mimi nadhani waendelee kubaki.
Bwana, tumalize, mashabiki wanakutazama. Sasa una lipi la kuambia wana Simba kuelekea dabi ya Kariakoo, na mchezo ambao ulikuwa toka Machi 8 unaahirishwa ahirishwa, matokeo yake sasa umefika kikomo tarehe 25. Una lipi la kuambia mashabiki?
Mashabiki wa Simba wasubiri taarifa kutoka kwa viongozi. Subiri taarifa. Pia tunakaa kikao nadhani baadaye au kesho. Kwa hiyo taarifa tutatoa.
Taarifa gani tena anko? Mimi
Taarifa na sisi tuna binafsi, na sisi tuna uhuru wa kutoa taarifa. Tuna binafsi.
nimesema unawaambia nini mashabiki kuelekea dabi?
Wewe dabi ilivyotangazwa usiona nani Yanga walitangaza kwamba tunacheza dabi siku fulani siku fulani. Na sisi tuna umuhimu wa kukaa, nani tuna haki ya kukaa tulie na tutatangaza. Kama itakuwepo tutatangaza, kama itakuwepo tutatangaza, lakini si mchezo wetu wa mwisho tumemaliza, alhamdulillah.
No.
Okay.
Sawa, bana, wakati tunakaa hapa labda kuna kitu ambacho wewe ulipenda kuzungumza alafu mimi nikawa nimesahau kukuuliza.
Kitu gani? Tumeshinda. Tupe hongera. Basi. Niche. Kuniambia tu hongera. Basi.
Utamani kumuona Faisal Simba wewe?
Faisal ni mchezaji mzuri, lakini pale ambapo atahitajika sehemu yoyote ataenda. Kwa hiyo akihitajika Simba atakuja, akihitajika Yanga ataenda. Kwa hiyo ni vyovyote vile, ni mchezaji mzuri, siwezi kukata.
Wewe je? Wewe sasa wewe.
Kuna kikosi cha Simba nadhani akili ya kocha, kocha atafikiria kama ana umuhimu au hana umuhimu.
Wewe sasa kwa upande wako.
Kwa mimi hapa kwa upande wangu, Faisal ni mchezaji mzuri kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mchezaji mzuri yote anahitajika katika kila timu.
Hatujakataa wewe sasa kwa upande wako. Wewe kwa upande wako.
Maki nimepewa hela nisajili. Faisal. Yaani bila kuzunguka. Faisal namchukua.
Shukrani sana.